Hamna tufikisha mahali pazuri. Na kama mtaendelea hivi kuhusu umeme, mkafanya spidi katika maji, mkawalipa wakandarasi wa umeme na zao vizuri, mkalipa wakulima korosho na zao wote, mkaongeza mishahara kwa wafanyakazi, mkawa kesi za kulalamikia hakuna, ikawa maandamano yapo na ipo, CCM inashinda. Na mashehe wale waliokuwa ndani kwa miaka 8 mkawaachia. CCM dole. Lakini kama sifanyie umeme, mashehe hawatoki, mishahara hamuongezi, wakulima hamwarudishi. Sisi tumeapa kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ndani ya mjadala yetu hii sasa hivi hapa iko uchama tu, sisi CCM itashinda. Nyote ndani mtakuwa CCM, kafu mtashindwa. Huko Zanzibar hamna kafu hata mmoja, hamna Chadema hata mmoja, huko CCM watupu. Kilichofanyika kitu gani? Kilichofanyika kitu gani? Haya, mwakani muwe nyinyi nyote CCM, bunge wenu mtaje tashinda. Haya, muwe nyote CCM watupu. Sisi wengine tusiwepo ndani. Jambo lenu kwa mtasimamia katiba tu. Wala msimamie CCM. Tena mtapata tabu sana kwa sokoni, mtakuwa hakuna ndani. Mtasokolana wenyewe kwa wenyewe. Baada ya kushambulia sisi, mtashambuliana wenyewe kwa wenyewe. Naomba sana. Naomba sana tuache mambo ya uchama. CCM imeundwa, imeanza kuundwa Tanzania afu ndo CCM. Imeanza kuundwa Tanzania afu ndo kafu. Naomba sana. Naomba sana Mheshimiwa Spika, tuache mambo ya uchama. Tuache mambo ya uchama. Wangapi walikuwepo mwako wapi sasa? Wangapi? Hata mtu unakuja ndani humo, mwege utakuwa sio mbunge. Kwani mwanzo ulikuwa mbunge? Hata kama ulikuwa mbunge nini? Tunaomba usalama wa nchi yetu, amani ya nchi yetu. Na amani haipatikani bila haki. Amani haipatikani bila haki. Leo tunaongea hapa, tunasema hapa, serikali inajifanya masikini, masikini. Ndio maana tunaona kusema Marekani huko. Ni msikia hapa. Na mtu akipambana pambana kwa njia yote vile, ndani ya nchi na nje ya nchi. Akienda mtu nje ya nchi, oh, msaliti. Usaliti gani? Wakati nyinyi msikia hapa. Mimi nikwambia ni Waislamu kwa wapigwa risasi, wameuliwa. Serikali iko kimya. Msaliti nani? Tukikwambieni msikii. Mnaangalia nani kasema, mwangalie nini kasema.